Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amekiri kuwa mfumo wa bima ya matibabu SHA unakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimechangia wagonjwa kukosa huduma na kutatizika kulipa pesa ama kulazimika kulipa pesa taslimu. Akizungumza baada ya kufanya ziara yake katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi, Kindiki amesema kuwa hali hiyo imechangiwa na kubatilishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikuwa utoe ufadhili wa kutosha kwa uhamiaji kutoka NHIF hadi SHA. Mary Moki anaarifu.
Hospitali ya rufaa ya Kenyatta ndiyo nyumbani kwa wagonjwa wengi kutoka pembe mbalimbali za nchi. Kitovu hiki cha matibabu kina changamoto zake. Sasa ambapo wananchi wamehamia kwenye mfumo mpya wa bima ya matibabu ya SHA, changamoto hizo zingalipo. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki alizuru hospitali hii kutathmini hali. Kindiki akiwatembelea wagonjwa kadha waliolazwa hospitalini humo. Baada ya pitapita zake na baada ya kusikiza malalamishi ya wagonjwa, alikiri kuwa changamoto kadha wa kadha zinakumba mfumo mpya wa SHA, haswa kwenye utoaji wa ada. Lakini licha ya hayo, aliwataka Wakenya wajisajili ili kupata huduma za matibabu.
We still have one or two administrative procedural hiccups, and we are consistently resolving those hiccups to make sure that Taifa Care delivers universal health coverage.
Kufuatia changamoto kutoka kwa Wakenya wanaolazimika kulipa pesa taslimu ili kupata matibabu japo wamejisajili kwa SHA, na pia tatizo la hospitali za kiwango cha chini kutokuwa na dawa na vifaa vya kutosha, Kindiki amelaumu ukosefu wa fedha baada ya kubatilishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Even with the shortfall, we will go out of our way to continually and continuously adjust our budgets to make sure that primary health care is not left out.
Huku hayo yakijiri, wagonjwa katika kituo cha afya cha Mururi kilichopo Kirinyaga walikosa huduma baada ya wahudumu wa afya katika kituo hicho kugoma, wakilalamikia kutolipwa mishahara kwa miezi 8 sasa. Wafanyikazi hao wa afya wanasema uongozi wa hospitali unadai kuwa deni la mishahara limetokana na ucheleweshaji wa malipo kutoka kwa SHA.
4 months zimeisha, sijapata mshahara. Enda kumuuliza atakwambia sisi hatujalipwa, we are still pushing. Unashindwa, unasikia kwenye hospitali zingine wanasema wamelipwa na bado wanakwambia we are still pushing.
Hatuendelei na kazi kama hatujalipwa.
Usimamizi wa hospitali hiyo unasema kuwa SHA imedinda kuwalipa zaidi ya shilingi milioni 11 wanazozidai baada ya kutoa huduma za afya kwa wagonjwa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.